Maji taka yaliyotapakaa, uvunda unaokukaribisha nyumbani kwa Elisha Arasa, kuanzia ukutani hadi sakafuni, viti havikaliki, nyumba haiingiliki. Ndio madhila anayopitia mpangaji Arasa baada ya kukosana na mwenye nyumba katika eneo la Lang'ata. Bila kuwapa muda wa kutosha, mwenye nyumba huyu anadaiwa kuwaandikia barua wapangaji akiwataka kulipa nyongeza kufikia mwezi Disemba. Baada ya kutofautiana kimawazo, anadaiwa kuamuru vijana kufanya lisilosemeka.
At night, they came with a van of around 10 people, 10 plus people.
Around what time?
At around 8:30, 9.
They came in, they trashed my place with a sewer, raw sewer, and ultimately broke the windows.
Cha kutonesha kidonda ni kuwa japo Arasa hakuwepo, wanawe wawili walikuwa nyumbani wakati wa mkasa huo.
Luckily for my children, I'm really proud of them because they locked themselves on the balcony, on the back side of the house, and of course they were really terrified. I mean, children should not face things like that.
Sasa amemshtaki mwenye nyumba huyu akitaka kufidiwa fedheha na hasara aliyopata. Mkuu wa polisi katika eneo la Lang'ata akithibitisha kupokea malalamishi hayo na anashikilia kuwa uchunguzi umeanzishwa kabla ya hatua kuchukuliwa dhidi ya mwenye nyumba huyu. Juhudi zetu za kumfikia mwenye nyumba huyo hazikufua dafu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.